Tokea pande fulani za Uganda tunajua kabisa kwamba vuguvugu kubwa la kisiasa ni kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2021, ambapo mmoja kati ya watu ambao ni mwiba sana katika uongozi wa kwake Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni ni mwanamuziki wa kizazi kipya Bobi Wine, ambaye sasa hivi pia pamoja na mtu mzima Chameleone wameungana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba wanaleta nguvu kubwa sana ya kumpinga Rais Museveni ili mwaka 2021 ikiwezekana pia wampige pembeni na rais aje kuwa mtu mzima Bobi Wine ambaye pia anagombea kiti hicho cha urais, wakati pia mtu mzima Jose Mayanja Chameleone Doctor akiwa anapambana pia kwa ajili ya kuchukua jimbo au kuchukua mji au kusimamia mji wa Kampala pande fulani za 256, na inasemekana kwamba pia wote kwa pamoja watakuwa na nguvu kubwa sana ya kumtingisha madarakani kama sio kumuondoa kabisa Yoweri Kaguta Museveni, kwa sababu kama unakumbuka kipindi cha nyuma hivi chaguzi ambazo zimepita, Jose Chameleone ndo mtu ambaye alikuwa anaongoza sana kwenye kulead ile timu ya kutengeneza attention kubwa sana pia kwa ajili ya kumkampenia Yoweri Kaguta Museveni, ambapo yeye ndo ambaye alikuwa anasimamia kikosi cha wasanii and stuff like that, na kwa sababu ya ushawishi wake mkubwa sana pia kwa kupitia sanaa yake, basi ikawa ni rahisi sana pia kwa Yoweri Kaguta Museveni kukusanya watu wengi sana kwenye mikutano yake. But this time Chameleone amempiga chini rais, na sasa hivi ameungana na mtu mzima Bobi Wine ambaye ni mshikaji ambaye pia amekuwa akipitia changamoto nyingi sana pia kwenye mishe za upinzani wake, haswa akiwa amewekwa ndani mara kadhaa, kuteswa teswa na vitu kama hivyo. Na juzi pia tumesikia story ya mmoja kati ya watu wake wa karibu, kijana ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu wake wa karibu ambaye pia alitekwa, akateswa sana, akatobolewa macho, akakatwa vidole, na mwisho wa siku jamaa akaja akafariki juzi. Nilikupa taarifa hiyo hapo pia hapa hapa kwenye Funiko Base, serikali ya mchana. But now Bobi Wine anazungumza pia mambo mengine tofauti ambayo yanaonekana kama ni sosi au tuseme ni nyenzo au daraja kubwa sana ambalo Yoweri Kaguta Museveni analitumia sana, la kwamba Bobi Wine ni mwanamuziki, kwa hiyo anatakiwa kuendelea kubaki kuwa mwanamuziki. Mambo ya kuiongoza nchi hana huo uwezo, kwa sababu kielimu pia hana elimu ya kuiongoza nchi, kitu ambacho Bobi Wine amekikashifu na kukikana na kuanza kuonyesha vyeti vyake ambavyo anavyo kwamba yeye ni mmoja kati ya wasomi ambao walisoma vizuri chuo kikuu cha Makerere ambacho pia alisomea mzee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ana shahada za juu kabisa, ila alimaliza 2003 alafu akawa amekosa ajira, ndo akaamua kutumia kipaji chake na kuanza kufanya muziki, lakini ni mmoja kati ya watu ambao walimaliza elimu ya juu kabisa pale chuo kikuu cha Makerere.
As Bobi Wine, it is only my talent that got me here, but I was educated from Makerere University. I graduated in 2003 and never got a job. Okay? I only resorted to my talent singing on the street and singing on the roadside to get paid. I only broke through and became popular.
Yeah. So jamani, kipaji chake alikitumia tu baada ya kuwa amesoma pale Makerere alafu akakosa ajira, akaamua kutumia kipaji chake kwa ajili ya kujitengenezea fedha na mwisho wa siku au maisha, lakini mwisho wa siku pia akapata na fame na vitu kama hivyo. Lakini kingine pia naamini kabisa kwamba watu hawamfuati yeye, kitu ambacho watu kinafanya pia wanamkubali ni kwa sababu watu wanataka mabadiliko, mabadiliko sahihi kabisa kwa upande wa Uganda pamoja na Afrika kiujumla.
People are not just following me. People are following an idea. I'm just one of the millions and millions of Ugandans that want better. Africa has the youngest population. It's a big resource for us that if well maximized, we can turn around the destiny of Africa.
Funiko Base Issues.
That's Bobi Wine all the way kutokea 256 Uganda, na amesikika pia kwenye issues za Africa.